Naam, asante sana mtazamaji. Ni faraja sana Mzee Paul Kimiti kuwa na wewe kwa kweli. Tumefurahi sana kupata baraka hii na fursa ya pekee. Asante sana.
Nashukuru, karibuni sana.
Asante sana. Lakini pengine nianze moja kwa moja na kitu ambacho kinaniwazisha sana na wengine wanafikiri na ni mjadala unaoendelea hivi sasa kwamba inawezekanaje umemaliza tu Mzumbe Sekondari katika umri wa miaka 19 unakabidhiwa majukumu ya kuwa bwana shamba kijijini kuhudumia kwa miaka miwili.
Karibu sana.
Inawezekanaje? Kwa sababu katika miaka 19 tunaangalia vijana tulionao leo miaka 19 pengine hawawezi kufanya kitu chochote, bado wanategemea kunywa chai nyumbani na kuhudumiwa kila kitu. Ilikuwaje yani? Ilikuwa ni mfumo? Ilikuwa nini yani?
Yako mambo mengi. Kwanza nashukuru angalau meona mje mtembelee na mimi ili angalau tupate uzoefu na sisi tuliopata katika miaka yetu. Unajua, yako mambo mawili ambayo yalisababisha hali hiyo ikatokea. Upande wangu nimezaliwa na familia ya mzee wangu, ingawaje alikuwa ni driver wa serikali, lakini shughuli zake zote ilikuwa mambo ya kilimo. Na mimi kuanzia akiwa mtoto shule ya msingi nilikuwa nikiamka asubuhi, kabla ya kwenda shuleni, unakwenda kwanza shambani kupasua ile miraba ile, ili wazee wakiamka waje waweke mbegu na kufukia. Mwanzoni niona shida, lakini nikaona kumbe hii kazi ni nzuri, wacha tuendelee nayo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mfumo ukiangalia enzi zetu hizo, hata shule unapoenda shuleni unategemea nini? Moja ya kwamba maisha yangu yatategemea kilimo, ndio nilikuwa nafikiria mimi. Sikuwa na mawazo ya vitu vingine, kwa sababu nikishindwa shuleni nitarudi nyumbani kwenda kulima, na kulima ndio kutaniletea faida, kwa sababu ardhi ndio ufunguo wa maisha. Sasa msingi huo si wengi walikuwa nao. Tumeingia katika tabia kwa ajili ya mazingira yalivyobadilika. Kila mtu anataka kazi ile ambayo ni rojorojo, haina matatizo. So hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa taarifa yako, mimi tangu zamani mzee wangu alitaka niwe bwana shamba. Na alikuwa bwana shamba kwa sababu wakati huo wazungu wengi ndio walikuwa maviongozi wa kilimo. Akasema hivi, kwa nini wazungu watuendeshe? Na wewe mwanangu huwezi kujifunza ubwana shamba ukaja kutuelekeza? Tutakuwa karibu na wewe zaidi kuliko tukiwa na mzungu. Na mimi mwanzoni kadhani alikuwa anatania kweli, akahakikisha na kusomesha. Nitakusomesha lakini nataka uwe bwana shamba. Ndugu zako wengine nitawapa kazi nyingine. Kwa mfano mdogo wangu aliamua aingie seminari. Bahati mbaya alitangulia mbele ya haki. Aliingia seminari mpaka akaenda mpaka inaitwa kaingia sasa seminari iko Sumbawanga kule, ambao Mheshimiwa Martha Mpengo naye alisoma pale pale na wakina Pinda, Mheshimiwa Pinda. Lakini bahati na akafariki, na bahati mbaya ndio hali yenyewe hiyo. So mimi nadhani tatizo lilikuwa sasa ni malezi. Manake hata shule tulipoanza, ukiwa shule hata ya msingi, asubuhi mnakwenda mnalima, mnakuwa na bustani zenu. Ilikuwa ni sehemu ya maisha tofauti na sasa. Hapo nakwenda tu unakwenda kunywa chai unaingia darasani. Sisi msingi ndio ulitufikisha hapo. Hivyo nilipoamua kuingia ubwana shamba, haikuwa jambo la ajabu, ni langu ambalo nimelijenga kutoka na mazingira niliyokuwa nayo na wazazi walivyonilea.
Yeah, lakini ambacho tunajifunza kutoka kwako kwamba katika umri huo wa miaka 19, miaka 19, lakini kuna vijana wa umri miaka 19 wameweza kidato cha 4, unaangalia tu kwamba wanaweza kufanya nini. Yani we katika miaka 19 ni mambo makubwa hayo umeyafanya yani. Unafikiri mfumo wetu labda wa kutayarisha vijana kuchukua nafasi yao kwenye jamii labda pengine unawalakini au namna gani?
Ndio maana mimi nashukuru hapa juzi nimesikia kuna majadiliano ya nini tufanye kuhusiana na hali ya elimu nchini. Na hali ya elimu nchini ni tofauti kidogo, kwa sababu si tunavyofahamu hata zamani, mtu asiwadanganye, wakoloni hawakuwa na utani ya kwamba tunapomfundisha mtu tunataka baadaye awe ni mtu wa kuweza kujitegemea. Ndio maana shule zote za msingi mpaka middle school, zamani tulikuwa na middle school ambayo inaishia darasa la 8. Mnapokwenda darasani kuna mambo ya fani mbalimbali mnajifunza. Kuna useremala, kuna uwashi, kuna kilimo. Wote walikuwa wanafanya makusudi ili baadaye elimu hiyo ikusaidie hata kama kupata ajira uweze kujiajiri wenyewe.
Mfumo ulikufa, na ulipokufa tukabaki watu tutoa nadharia tu, ndio imetufikisha hapa tulipo. Nashukuru sasa Wizara ya Elimu imekuwa na mjadala mkubwa sana ya kwamba tuliangalie huu umati ambao tunauzalisha kila siku.
Mjadala mkubwa kuhusiana
Na bahati nzuri niliwahi kuwa mwenyekiti wa idadi ya watu tena kwa Afrika nzima, waliniteua Addis Ababa, nikawa mwenyekiti wa African Population Commission ya Africa Union. Wanasema jamani, hali hii ikiendelea, hawa vijana tukiendelea kuwalea kwa utaratibu huu, tutafikia mahali fulani vijana watakuwa ni wahuni tu, wafanye fujo na nchi itakuwa haina amani. Maanake hawana kazi, watatafuta njia ya haraka ya kupata hela haraka. Ndio mtavamiwa mitaani, mtakwenda fani. Lazima
Kuna mtu mmoja anatumia neno moja anasema wanakuwa uncultured creatures.
sawa. Maanake hawana misingi ile ya kulelewa sawa.
Hawana misingi ya kulelea.
No, really, yeah.
Yeah. Lakini pia naona kwamba baada ya shughuli ya bwana shamba ukaenda Tengeru. Kutoka Tengeru
Ndio kwa sawa.
unaondoka sasa hapa nchini ukiwa wasomi wa mwanzo kabisa kwenda Uholanzi. Uholanzi umesoma, naona mpaka unapata uwezo wa kutoa ufadhili kwa nchi yao. Iliwezekanaje yani kuwa mfadhili kwa nchi yako yani? Kabisa wewe mwanafunzi unaweza kupata pesa ukamkabidhi rais wa nchi ulikotoka msaada kuendeleza nchi, au namna gani ilikuwa inawezekana hiyo?
Kitu kilichonivutia kwanza ni heshima niliyopewa na taifa langu, tena Tanganyika wakati huo, kwenda kusoma nje ya nchi. Sikutoa hata senti tano. Baba alikuwa na uwezo, wala mama yangu, wala ndugu zangu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka kwenda kusoma, lakini serikali ilinipeleka. Niliponipeleka nikawa kwa kweli nikaanza na shughuli zangu kama kawaida, nasoma huku nafanya shughuli zangu ambazo ndio zilinipatia hela nyingi sana. Lakini kwa msingi hiyo nikasema, hivi na mimi naweza kurudisha nini kwa taifa langu kwa shukrani kwa kazi nzuri wanayonifanyia. Baba ndio alipokuja, kilichonishtua kumbe alikuja kutembea kuomba hela za kusaidia maendeleo ya Tanganyika wakati huo. Nikasema mzee, hivi na sisi hatuwezi kuchangia chochote? Akasema kwani mnaweza, si ni wanafunzi. Na kipindi hicho Paul sikufichi, tulikuwa tunaletewa mishahara yetu, allowance tulikuwa tunapewa ya kusomeshwa na serikali ya Uholanzi inatupa hela, tulikuwa tunalala bure, tunakula bure, yani hela tuliona kwamba hazina kazi yoyote. Hiyo ni heshima kubwa. Sasa nilipoanza kuingiza mambo ya muziki na mimi nilivyo mtundu kwa kupiga gitaa. Oh, nilikuwa bado mdogo nifunze, najua haya mambo. Nikaanza kupiga gitaa, walipofurahi wazungu, ndio tukaanza kuunda kampuni moja ya Philips ili wanasaidie kuweka mbwembwe kwenye ule wimbo, na imenisaidia sana. Zikauzwa rekodi, huwezi kuamini. Mara ya kwanza tulipata dola 25,000. Lakini nikaona hizi 25,000 nazifanyia nini? Sina kazi yoyote kusema, nilikuwa sijaoa. Mzee wangu alikuwa wala nisumbui kusema nitumie hela. Yaani hela naziona nitazitumia, nitajichezea tu. Basi baba alipokuja nikasema, mzee, pamoja na kwamba unasumbuka kuomba watu wengine, na sisi tunaweza. Ndio kipindi hicho hapo nikatoa dola 20,000, wakanishangaa. Mwalimu mwenyewe alishangaa. Baba Taifa sasa, wewe ni watoto mpata wapi hela?
Umetoa dola 20,000 lakini nafuatilia umemaliza chuo, umerudi hapa nchini kufanya kazi.
Sawa. Ndio.
Sizioni hizo dola 20,000 zikimshawishi mwalimu kukupa kazi fulani kubwa. Nimeona umerudi nchini, umekaa, umeenda kusoma, umerudi, lakini unafanya kazi za kawaida tu. Uwaziri umekuja kupatikana miaka ya 80 na ya, sioni kama, na hata uwaziri wenyewe ni wa kawaida yani. Nilikuwa nategemea mfadhili kama huyu labda angerudi tu nchini akapata labda waziri mkuu, nafasi kubwa kama hizo yani. Sioni hiyo yani.
Nadhani kama unavyosema, mimi sikuwa na mawazo hata kidogo. Kwa sababu nilipokuwa natoa kwanza, nilikuwa natoa kwa nia nzuri tu. Na nikijua nikirudi nyumbani, tena kwa taarifa yako, wakati niko Holland, nilikuwa na gari hizi tatu. Sikuruhusiwa kurudi na gari hata moja kipindi hicho. Unajua zamani hata ukitaka kuomba kibali lazima upate kibali cha kuagiza hata gari moja. Nilikuwa gari tatu nataka. Nikaona basi, nikarudi hivi hivi. Nilipofika napelekwa Ukiriguru kwa mwalimu kabisa, wala mwalimu hatukuonana. Mimi naendelea tu na shughuli zangu, mwalimu wa shule ya Ukiriguru. Nimefundisha pale miaka miwili mitatu.
Nikaona acha nitafute hata kigari, nilikuwa na vihela vyangu. Kwa mara yangu ya kwanza nikanunua gari pale pale Mwanza kwa shilingi 12,000. Gari mpya 12,000, na hela nilikuwa nazo. Hivyo sikuwa na tamaa yoyote. Hivyo nilivyoendelea kufundisha, lakini nikaendelea. Baadaye baba wa taifa Mwalimu Nyerere ndio alipogundua niko Ukiriguru, akasema huyu kijana namuomba aje makao makuu ya chama. Nikahamishiwa kutoka Ukiriguru, nilikuwa nafundisha mwaka 69, napelekwa makao makuu ya tano kwenda kuanzisha siasa ni kilimo ndani ya chama. Yaani hebu fikiria, kipindi chote hicho ni kipindi ambacho nasema jamani, hali yangu mbona inazidi kudidimia. Mshahara ulikuwa sio mzuri. Kipindi hicho nilikuwa napata shilingi 370 kwa mwezi. 370 ndio ulikuwa mshahara wangu, bwana shamba. Na watu wanasema hela nzuri, kwa sababu kibarua kawaida watu ambao hawakusoma walikuwa wanapata shilingi 75 kwa mwezi, ndio kipindi chenyewe. Hivyo 340 hela nyingi zilikuwa zinatosha, lakini ndio ikanisaidia nikajenga hiyo. Na hiyo ilikuwa kwa kweli sikutaka wala sikutegemea ya kwamba nilichofanya, nilikuwa hata nimesahau nilichofanya, labda mwalimu ameniona. Sasa kuniona nikawa mwalimu wa siasa tu. Nikaendelea kwa ndio ni basi, lakini nikafurahi nikasema kumbe anatambua ya kwamba kuna vijana ambao kwa kweli wanaweza kujitolea mfano ndani ya chama.
Lakini sasa ni kitu kingine ambacho pengine ni cha kujihoji sana pengine na kutafakari kwa kweli, kwa sababu inawezekanaje ulikuwa mfadhili wa nchi, niseme mfadhili wa nchi, pengine inawezekana kuna nchi nyingine zilitoa hela kama hiyo hiyo.
Ndio. Sawa, inawezekana kweli sana kipindi hicho sana.
Inawezekana unakuja hapa mwalimu haoni hata kama upo. Nachukulia kwa sababu kama alikuja baadaye ndio kuja kukupa hiyo nafasi na yenyewe ndani ya chama, sijui kama ilikuwa kabisa yani ina mhemko na hamasa kama angekupa waziri mkuu kwa mfano, hata waziri una ndio najiuliza, lakini baadaye inachukua siku chache waziri anakupa uwaziri alafu anakuita anakuambia, we najua mshahara wako shilingi 5,000, umepata wapi hela ya kujenga nyumba Dodoma? Anakuhoji.
Sawa.
Nachukulia mazingira hayo yanakuwaje?
Sawa. Of course alijua kipindi hicho miaka ilikuwa imepita kama 10 na kitu na tangu nitoke Holland. Na akajua mishahara ambayo tulikuwa tunategemea, maanake zile hela za record tulikuwa hatupati tena. Akajua mshahara wake ndio huu, amekuja hapa. Na kipindi hicho cha siasa kujitegemea kilikuwa kimepamba moto. Azimio la Arusha ni azimio ambalo lilitaka kabisa tofauti ya watu wenye kipato cha juu na cha chini.
Iwe ndogo yani.
Hivyo wengi tuliendelea kusuasua. Lakini katika misingi hiyo mimi bado nitumia akili kusema kidogo nicho nacho nitafanya saving. Na vigari ambao niko navyo nikaviuza. Nilipouza basi nikasema hizi zitanisaidia angalau maisha yangu yawe bora kidogo. Lakini kwa taarifa yako kwa mdogo, ndio nilipofika hapo nikiwa Dodoma, unakumbuka niliulizwa umepata wapi hela za kujenga nyumba?
Anakuuliza mwalimu mwenyewe.
Mwalimu mwenyewe umepata hela. Najua mshahara wako tunaokupa Kimiti ni shilingi 5,000. Hii nyumba ambayo unajenga wapi umepata hela? Nikasema mzee, sikufichi, ningekuwa na nia kujenga nyumba wakati niko Holland ningejenga nyumba kubwa sana. Lakini nilipomaliza huko nikaondoka nikaacha kila kitu kule, nimekuja hapa nikasema acha niishi katika maisha hayo ambayo nategemea. Na kwa sababu nilipata nafasi ya kwenda makao makuu ya chama, ndio wakanifungua ya kwamba siasa ya ujamaa ndio hiyo, ya kwamba mapato yasizidi sana, alafu wengine msiwe mkawa na mabega juu juu. Nimeishi katika misingi hiyo. Lakini Dodoma baba, nimeamua kujenga kwa sababu ni makao makuu, mmeamua wenyewe katika kiongozi kama kamati kuu, nadhani mliamua mwaka 72 73 makao makuu yatakuwa Dodoma, ili kusapoti ujenzi wa Dodoma. Sisi wachache ambao tuna uwezo tuanze kujenga huko kwa Dodoma ili iwe mfano. Wakati huo mimi ni waziri, ofisi ya waziri mkuu. Tulianza na mzee Cleopa Msuya, akaja mzee Sokoine, na sisi tulikuwa tunakaa Dodoma kule kule, sikukaa Dar es Salaam. Hata waziri mkuu by then alikuwa anakaa Dodoma. Nikaona sasa ni makao makuu. Nikajenga nyumba, na bahati nzuri nikapata pia nafasi kule Msalato, nikawa na shamba kama eka 5 hizi za kulima zabibu tu. Sasa huo ukawa ni msingi ambao hata baba alikuja akafurahi akasema, kumbe na shughuli zako Kimiti.
Unafanya nini? Na alipoona kwamba kweli nimechukua mkopo kununua, angalau nipate hela za kununua vifaa na nini ili nijenge nyumba, alifurahi, alinipenda kuanzia siku hiyo. Umpe maelezo, mwalimu akipata maelezo ananyamaza. Alikuwa hana tabia ya kutafuta, akipata maelezo ya uhakika akaridhika, sema endelea tu kwa watu wako. Basi nikajenga, lakini ikupita muda wa mdogo nikauza kila kitu. Niliuza kila kitu kwa sababu Dodoma nikaona haiendelei, mbona inakufa? Baada ya kuendelea, ni makao makuu na hakuna kila mtu, watu wote walikuwa Dar es Salaam, viongozi wote wa Dar es Salaam. Kule ni mkuu wa mkoa tu na idara chache. Nikasema hii inapoteza muda wangu. Na mimi baada ya kustaafu nikasema jamani, kama nimestaafu hii sije kwenye bunge au mjumbe wa halmashauri kuu ya chama, kwa nini naweka na nyumba yangu Dodoma? Basi nikaiuza na shamba nikauza. Lakini nashukuru mpaka sasa kituo changu watu wanapokwenda mabasi wanakwenda Msalato, hao wateremka kituo cha Kimiti, kituo cha Kimiti, wanakifahamu. It is very popular everywhere. Kila watu mpaka wanauliza, wewe Kimiti, kile kituo ilikuwa kuwaje? Walikuwa hawajui historia. Maanake ni miaka 80 ile. Sasa kuona na kituo cha Kimiti pale Msalato, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio malezi tuliyopewa na Baba wa Taifa. Ndio hayo, uridhike na kile ulichokuwa nacho.
Unachopata. Lakini pia unahitaji maendeleo yako binafsi. Lakini pia wewe bado ni binadamu kwamba
Umechangia chama, umechangia serikali, umechangia maendeleo ya nchi, unahitaji kuzawadiwa na sijui mwenyewe ulikuwa unaichukuliaje? Unaonyesha kupata maendeleo kidogo tu maswali yanakuwa mengi. Ilikuwaje kama changamoto?
Hapana, mimi sikutegemea lolote. Nitegemea tu nifanye kazi yangu vizuri kama ninavyokabidhiwa, lakini yalipotokea ndio haya yakatokea, ambayo nikuja nikiteuliwa nikawa waziri. Tena sikuanza na naibu waziri, nianza waziri moja kwa moja.
Waziri moja kwa moja.
Moja kwa moja nikawa waziri, baadaye ofisi ya waziri mkuu, baadaye nikawa mkuu wa mkoa, nikaenda kwanza Kilimanjaro, nikaenda Kagera, nikaenda Mbeya, nikawa waziri wa kilimo, waziri wa vijana. Hivi unataka nini? Hiyo peke yake unamshukuru Mungu. Unaweza kusema imechelewa, lakini baadaye naona kama ni serikali ikanitambua kwamba mzee Kimiti yuko pale.
Umesema kwamba ulifanya kazi chini ya Waziri Mkuu wa Sokoine. Na kuna tukio moja nafikiri ambalo hata mtazamaji angependa kupata ufafanuzi wenyewe, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama la changamoto hivi. Waziri Mkuu anakuja anasema, wewe Paul Kimiti, wewe Anne Makinda na wewe Anna Abdalla,
Gertrude Mongella.
Gertrude Mongella, na wewe Gertrude Mongella, mwende mkasome masomo kwenye misa. Ilikuwaje yani? Umuhimu wake ulikuwa nini yani? Na kwa nini ilikuwa hivyo? Na pengine tunajifunza nini kutokana na hilo yani?
No, kwanza alitaka kuonyesha kwamba wewe pamoja ni waziri.
Ilikuwa St. Joseph Cathedral.
Pale St. Joseph mwaka 84 ndio mwaka wenyewe ambao alifariki Sokoine.
84.
Tarehe 30 mkesha ukamkia mwaka mpya. Wote tulikwenda na yeye mwenyewe yumo ndani.
Anawasikiliza mnavyosoma masomo pale.
Maanake kuna mtiririko, kuna masomo mengi ya mkesha. Sasa somo la kwanza, Paulo nenda. Anaagiza sasa.
Anaagiza yeye.
Sijui alikuwa amekubaliana na paroko kule. Somo la kwanza nikaona leo nimepatikana. Hakutuambia mapema ya kwamba nitakwenda kwa msome mle. Tumefika pale tunasali. Somo la kwanza Paulo nenda. Nikaenda kusoma. Safi sana. Somo la pili kaenda Makina.
Anna Makinda.
Somo la tatu Gertrude Mongella. Watu wanashangaa. Yaani wanapiga hata makofi. Maanake wana mawaziri ndio wanasoma somo, this is very nice. Lakini nadhani walikuwa wamesahau ya kwamba sisi ni Wakristo pia. Hii nafasi tuliyopewa ni tofauti. Nikiwa kanisani mimi ni mfuasi, niko chini ya paroko, niko chini ya padri, pamoja ni waziri. Nikitoka kwa mambo ya serikali atakuja atanipigia magoti, lakini nikiwa kwake niko chini ya miguu yake. Na hiyo kwa kweli ilifurahisha, kwa sababu alitaka kuonyesha ya kwamba ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe naye Mungu. Na imeandikwa, msilianze kubadilisha maneno hayo mkaweka mnayotaka. Anataka yatekelezwe kama ilivyoandikwa. Sasa ulikuwa ni mfano mzuri, na ndio maana mzee Sokoine hapa katikati, si unajua alikuwa na wake wengi sana. Lakini alipoanza kubadilika kuingia katika Ukatoliki, Akaamua aachane na wake wengine, akabaki na mke mmoja, wala akawapa haki zao zote, akabaki na mke mwenyewe ambaye unajua huyu mzee kwa kweli bahati mbaya, na mwaka huu tudhani ndiye alikuwa anajua anakufa, kwa sababu matendo yake kwa kweli yalikuwa ni ya huruma, ya kusali na kuomba baraka za Mwenyezi Mungu. Huo hakuchukua mwezi wa 4 amekufa kwa ajali. Tumetoka tunaomba kabisa na baraka ya mwaka mpya uwe wa baraka na nini, kumbe baraka tunamtakia yeye Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Hiyo ndio iliyotokea kipindi hicho. Sasa watu
Lakini mapokeo yalikuwaje kwa wengine?
wengine kwanza wengi waliona kama tunaingilia serikali tena inaonekana kanisani huko nafanya nini, lakini wakasahau baba wa taifa mwenyewe makanisani mara nyingi alikuwa ananyenyekea sana, aliona anapokwenda kanisani utamuona yeye mwenyewe. Lakini kwa siku hiyo ilikuwa ni siku special, manake hawajawahi kuona waziri anakwenda kusoma somo akiwa waziri, sio mstaafu. Kwa mfano mimi wakiniona sasa nakwenda kusoma somo, hao watashangaa, umebaki au umekuwa wewe mlei wa kawaida tu. Lakini kipindi hicho kwa kweli sikufichi, wote walishangaa. Ilikuwa ni kipindi ambacho alianza kuleta hamasa ya kwamba na nyinyi viongozi msije mkajisahau. Kama kiongozi wa Kiislamu kienda msikitini, fanya kama kawaida. Kama ni Mkristo, fuata sheria na kanuni. Lakini ukija serikalini, fuata niliyokuambia. Ndio misingi alitaka kuiweka.
Alitaka kuiweka Sokoine huyo. Nachukua hiyo, lakini pia naangalia uzoefu wako yani, kwamba ulikuwepo wakati wa serikali ya mkoloni, kwa maana ya kwamba umemaliza kidato cha 4 na umri wako miaka 19, umeajiriwa na serikali ya mkoloni. Umekuwepo serikali ya awamu ya kwanza chini ya Julius Kambarage Nyerere Mwalimu, umekuwepo awamu ya pili chini ya Mwinyi, awamu ya tatu chini ya Mkapa na awamu ya nne chini ya Kikwete, na hata awamu ya tano naona kwamba ulipewa nafasi kuongoza bodi fulani. Yeah. Sasa unachukuliaje? Kwa sababu ni uzoefu ambao ni sio wa kawaida, ni wa bahati sana na ni baraka za Mwenyezi Mungu. Unaichukuliaje hiyo hali?
Mimi nachukulia kama Mkristo na imani yote haya yanatokana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka kufikisha mali atafika, lakini umpe haki yake. Na haki yake, mi kwa miaka yote hiyo nimeendelea kuwa Mkristo. Mkristo wa kusaidia pia shughuli za kanisa. Sio Mkristo wa kwenda kanisani na kukaa. Pale ambapo panahitaji msaada wangu, na kwa mara nyingi najitolea sana. Na hiyo ndio misingi ambayo inatusaidia na sisi mbele ya safari. Hujui anayeamua upate cheo. It's not automatically. Kuna power fulani, kuna nguvu fulani. Na hiyo nguvu ndio mpaka sasa nitaiheshimu. Na ndiyo nguvu inanifanya niendelee kupata nafasi hizo. Pamoja na kuchoka, Mheshimiwa Rais nishamwambia nataka nipumzike. Akasema KIMITI, ukipumzika saizi utachoka upesi. Utakuwa huna kazi ya kufanya. Utaonekana sasa umeshindwa, umekaa tu. Keep yourself busy. Kimbia huku na huku. Na sasa alipo kazi ya NAMFO ni kushughulikia na ng'ombe. Asema ng'ombe watakukimbia, mtakimbizana huko kwenye mapori. Inakufanya uwe active, wafuate huko, wao wamepotea huku na huku. It will keep you busy. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yote hayo inatokana, sijui ndio baraka zenyewe tulizozipata kuanzia wazee wetu wakina Mzee Nyerere.
Lakini tunaona kuna bodi moja uliamua kabisa kujiuzuru wewe mwenyewe.
Nijiuzuru ya Air Tanzania. Nilikuwa mjumbe wa bodi, nikaona mambo hayaendi vizuri. Natoa ushauri, hakuna lolote nafanyika, sema hapana. Nashukuru, wacha nipumzike. Sipendi uwe na bodi ambayo unaona ina vurugu, unashauri hatekelezeki, na mimi nataka kujenga heshima. Nikifanya kitu basi kiheshimike basi. Nikitoa ushauri uheshimike. Sipotoa mimi nikasema hapana. Nilikuwa mjumbe wa bodi ya Air Tanzania. Nikaamua nipumzike, nikafanya kazi nyingine. Hata waziri mwenyewe alikuwa Mheshimiwa Chenge. Chenge alikuwa ndio waziri wa mambo ya mawasiliano na uchukuzi na nini. Kama waziri nakuomba nipumzike. Kwa nini? Naona mambo hapa tunapoteza muda wetu bure. Na kweli ATC ikafa. Kama si huyu baba kuja kuifumua, ile ilikuwa ndio dying cause.
Ndio yenye kufa hivyo tena.
Sasa
Ukaamua kupumzika. Naam, mtazamaji, na sisi hapa tupate mapumziko mafupi kabla ya kuendelea na kipindi chetu. Nakumbuka kwamba Tuko katika kipindi cha Hali Halisi na leo tumepata bahati ya kuongea naye mzee wetu Paul Kimiti.